Yaani huyu mjomba leo akija lazima nimchambe. Yaani analetea midharau, akija lazima nimchambe. Hmm. Yaani leo asuse asisuse atajua mwenyewe. Yaani ehe, yaani leo akija huyu, yaani nyumbani anakula bure, nyumbani anakula bure, kuamka anachelewa. Yaani sijui hata ni kazi, sijui hata nitaanza lini huyu mjomba. Ehe, tena nilikuwa nakusubiria wewe.
Ulikuwa unasubiria mimi nataka nini?
Hivyo mjomba, utapata kazi lini?
Sasa kwani kazi mtu apata tu si atafuta? Mimi si ndo naenda hapa wenyewe natoka kutafuta kazi sasa hivi.
Yaani angalia hili mwili lake hili.
Limwili wangu leo.
Si utaanza hata ukaenda huko kupigana boksi.
Mimi nikapigana boxer, wewe kumbe ataka mimi nife, wataka mimi nikauawe.
Hebu kunja huko mkono wako, kunja.
Una nini huu?
Wewe unaona hii misuli kabisa inakaza. Uende kule kupigana boxer.
Kwa hiyo mjomba, wewe unadhania kila mtu wa kupigana boxer, kumbe wataka mimi nikafe. Alafu mama yako, si tumezaliwa wawili, mimi na mama yako. Nikifa mimi mama yako atakaa na nani? Wataka mimi nikafe, nikapigana boxer kabisa mjomba. Wewe wajua wale watu walivyokuwa na nguvu.
Yaani limwili lako hilo linachekesha.
Kwa hiyo mjomba ataka mimi nikapigane boxer.
Ndio.
Nikifa utajisikiaje? Nijibu, nikifa utajisikiaje? Au ataka nikauawe, si ndio?
Kwa nini unasema wewe utakufa huko?
Sasa wewe unategemea mtu akinipiga ngumi mimi nikifa? Mimi bado nataka nile ugali hapo wa bure, hapa na ugali wa bure, yaani mpaka mwisho. Na hapa sihami.
Utakufa utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kama mama yako kakutuma.
Yaani mama yenyewe akija, yaani lazima akuchoke.
Maana hapa tuambiane peu.
Hawezi kunichoka mimi ndugu yake. Wewe mimi na mama yako damu hii. Wewe kwanza sio ndugu yetu. Nenda zako huko.